Somo la leo ni maisha ya Yesu ya maombi. Maisha ya Yesu ya nini? Ya maombi. Yako mambo mengi ya kuzungumza kuhusu Yesu, na kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kuna mahali panasema tuwe na muda wa kutafakari maisha ya Yesu, hasa lile juma la mwisho. Sasa katika Marko 6:46, sikia hiki kinachoandikwa hapa. Marko 6:46, tutaanzia hapo jioni ya leo. Tutasoma mafungu machache tu alafu tutakuwa tumehitimisha. Marko 6:46, unaweza ukaanzia 45, lakini pia 46 ndipo ambapo ninatamani wote tusome. Marko 6:46 anasema hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kufanya nini? Pastor Chacha, unapokuwa kwenye effort, kwenye mkutano na umemaliza mkutano, unaagana na watu wanaondoka, wewe unaenda wapi? Wazee wa makanisa mlioko hapa, unapokuwa katika mkutano muhimu wa pekee, baada ya mkutano huo wewe unaenda wapi? Biblia inasema Yesu siku moja alilisha umati wa watu, maelfu ya watu, wanaume 5,000. Idadi ya wanawake na watoto haijulikani, na huwa ndio wengi, kwa mikate 5 na samaki wangapi? Baada ya hapo akaagana na wanafunzi wake, akawalazimisha waondoke, akawaambia tangulieni, pandeni chomboni muondoke. Wakati wanaenda, yeye akaagana na watu. Lakini mara tu baada ya kuagana na watu, akaondoka akaenda mlimani kufanya nini? Kuomba. Maisha ya Yesu ya maombi. Kama tutakuwa na wazee wa makanisa, kama tutakuwa na wachungaji, kama tutakuwa na washiriki ambao watakuwa na maisha ya Yesu, tabia kama ya Yesu, maisha yetu yatabarikiwa, dunia itabarikiwa, jamii itabarikiwa. Maisha ya Yesu ya maombi. Marko 1:35 anasema kitu fulani hapa. 1:35 Marko. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu. Akafanya nini? Akaomba huko. Hata alfajiri na mapema namna gani? Sana. Alfajiri na mapema sana ni saa 9. Alfajiri ni saa 10 na kuendelea. Lakini alfajiri na mapema sana ni saa 9 ya usiku. Saa 8 na saa 7 ni usiku wa manane. Saa 6, saa 5 ni usiku. Alfajiri na mapema sana akaenda pasipokuwa na watu kufanya nini? Kuomba. Siku moja nilienda mlimani kuomba katika milima fulani, milima ya huko nilikoishi wakati nimeshaanza maisha. Ilitokea tu nikajisukuma kwenda, nikaacha kazi yangu, nilikuwa nashona viatu, nikasema leo sisikii kulala nyumbani. Nikachukua taa, nikachukua Biblia na Roho ya Unabii, kitabu cha Kutayarisha Njia sehemu ya pili na kitabu cha nyimbo. Nikaenda mlimani. Kule juu mlimani nilipokuwa ninaomba, ndio siku ambayo nilishangaa. Wakati ninaomba usiku, nikipiga magoti, nikasikia kuna watu pembeni yangu wanapiga magoti. Nikawa ninaimba. Wakati ninaimba, na nilikuwa ninaimba nipe moto wa uhai, uliowaka zamani. Sikusema tupe moto wa uhai, maana niko peke yangu. Nikawa ninaimba nikasema nipe moto wa uhai uliowaka zamani. Nikiimba huo wimbo nikasikia pembeni watu wanaimba. Watu wanaimba. Nikasikia sauti ya watu wengine wanaimba pembeni yangu. Nikiimba nao wanaimba. Lakini nilipofungua macho nikajikuta niko peke yangu. Rafiki yangu mmoja ananiambia, ambaye leo ni mchungaji, tena leo ni mwenyekiti mahali fulani. Anasema siku moja alikuwa amepiga magoti kuomba mahali fulani porini kwenye vichaka peke yake anaomba. Anasema alipokuwa anaomba, amepiga magoti anaomba, amefumba macho, anasema ninaomba. Alipokuwa anaomba anasema nikanyanyuliwa, akaanza kunyanyuka. Anasema nikawa ninanyanyuka taratibu huku ninaomba, lakini naendelea kwenda juu. Anasema anapelekwa angani huku anaomba, lakini anapelekwa juu. Anasema akawa anapelekwa, akapandishwa juu, akaenda akafika mahali fulani, akasema huenda sasa niko juu sana. Akasema ngoja nifumbue macho. Alipofungua macho akakuta yuko pale pale. Uzoefu wa nini? Wa maombi. Uzoefu wako wa maombi ni wa kwako. Yesu ni kielelezo chetu. Wale ambao wataamua kumfuata Yesu kwa tabia yake wataona matokeo yake katika maisha yao. Hakutakuwa na jambo ambalo litawasumbua ambalo litabakia hapo maisha yao yote. Hakuna. Yesu atakuwa suluhisho kwa changamoto zao zote. Mathayo 14:22. Mathayo 14:22. Mathayo 14:22 na 23, ninasoma kutoka huku. 22 na 23. Biblia inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kufanya nini? Na kulipokuwa jioni, alikuwa huko peke yake. Wakati mwingine sio lazima uende kwenye milima. Kuwa na mahali pako wakati watu wamelala. Uwe na mahali pako ambapo unamwaga na kumimina moyo wako. Yaani kama kuna jambo ambalo unadhani wanadamu hawawezi, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Kama kuna jambo unadhani watu hawawezi, lakini kwa Mungu linafanya nini? Linawezekana. Siku moja, unajua hiki kisa nacho hiki hapa ni baada tena ya kulisha watu. Na inasemekana ukisoma vizuri, siku hii watu walipanga, wanafunzi walipanga kwamba wamng'ang'anie Yesu, wamtawaze, wamlazimishe kuwa mfalme. Akagundua hila yao, kwa hiyo kabla hawajajipanga kumshika ili wamfanye mfalme, akawalazimisha kuondoka. Kulikuwa na mkutano wa vijana porini katika milima ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Wakati vijana wako kwenye jumba lao la maombi, mkutano wao ule wa vijana, siku ya kuhitimisha mkutano, watu wakaja, watu wakapata habari kwamba mkutano ni mzuri sana. Mkutano ni mzuri sana. Watu wakamiminika kuja kwenye mkutano. Watu wakaja wengi, makanisa mbalimbali wakaja kwenye ule mkutano. Lakini walipokuja, kila mtu aliyekuja alibeba sahani bila chakula. Wanasema huko kunapikwa. Kwa hiyo wakaja vile vile walivyo na chombo chao tu. Kila mtu ana sahani yake, anajua chakula atakutana nacho huko. Walipofika kwenye mkutano, wakakuta chakula kilichopo ni cha wanamkutano tu, na mkutano umejaa watu. Saa ilipofika ya chakula, wale wanahudumia mkutano wakachanganyikiwa kwamba hao watu watakula nini. Mnenaji mkuu wa mkutano siku ile Jina nalihifadhi, ni mchungaji bado yuko hai. Akasema waketisheni watu makundi makundi. Akasema waketisheni watu. Alafu akamtaja mchungaji mmoja ambaye leo ameshafariki. Akasema fulani, wapeni watu chakula. Huyo kijana wakati huo alikuwa ni master guide. Akaambiwa fulani, wapeni watu chakula. Akamwambia pastor, chakula kilichoko ni safuria moja tu na watu wamejaa hapa. Yule mchungaji akaenda kwenye safuria la wali, akafungua macho kuelekea mbinguni, akaomba, akabariki chakula, alafu akasema wapeni watu chakula. Akasema msiwapimie, kila mtu mpe tani yake. Watu wakachotewa chakula, wakachotewa chakula, wakachotewa chakula. Hiki kisa alisimulia yule master guide ambaye wakati huo ni mchungaji wangu wa mtaa. Anasema nilishuhudia watu wakila na kushiba. Alafu mchungaji amesimama anasema, nani hajapata chakula huko? Nani hajapata chakula huko? Nani hajapata chakula? Anasema jamani, njooni wale ambao hamna chakula, njooni. Amesimama anasema usiwapimie, wape. Anasema mchungaji yule anasema nimechota mpaka mwisho nakuta ukoko, lakini kila nikifanya hivi chakula kipo, kila nikichota chakula kipo, na watu wakashiba. Hayo mambo yalitokea kizazi hiki tulicho nacho hiki. Luka 6:12 litakuwa fungu la mwisho kwa jioni ya leo. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani kufanya nini? Akakesha usiku kucha akimwomba nani? Mungu. Ninamfahamu mchungaji mmoja ambaye alikuwa ndugu kwa namna fulani, ni ndugu yetu kwa upande fulani. Wakati akiwa kijana na yuko mjomba wake, baba yake mkubwa yuko idara ya maji, ni bosi idara ya maji. Yule kijana akawa anatumika kuchimba mitaro, anaenda anapewa vibarua vya kuchimba mitaro na nini, lakini moyoni anasema natamani kuwa mchungaji, natamani kuwa mchungaji. Lakini baba yake anamwambia nitakusomesha ukisomea mambo mengine, lakini sio uchungaji. Anamwambia karo ninayo, ya kukupeleka chuo ninayo, lakini sio uchungaji. Kama una jambo la kusomea lingine nitakulipia karo, lakini sio uchungaji. Yule kijana siku moja aliondoka akaenda mlima wa Kijenge pale Arusha, akapanda juu ya mlima, na alienda na mwavuli, kulikuwa na mvua. Akapanda juu ya mlima akalala huko akiwa na Biblia na kitabu cha nyimbo. Akaomba, akaomba, akaomba. Anamwambia Mungu, nahitaji kwenda chuoni, nionyeshe hela yangu iko wapi, karo yangu iko wapi, nahitaji kwenda chuoni, karo yangu iko wapi. Anazungumza na Mungu. Saa 8 usiku akapata sauti inamwambia majina matatu. Majina mangapi? Kwamba mnenda kamuone huyu na huyu na huyu. Alipomaliza maombi akashuka. Asubuhi akaenda kumuona. Alipona yule wa kwanza tu akamwambia, Mungu amenituma unipe karo. Alimwambia nimekubali, nitakusomesha. Akampatia karo yote. Nimesoma mahali panasema vitu vikubwa vya Mungu vinaundwa kwa maombi makubwa. Na nikasoma panasema pia tunahitaji kuomba kwa ajili ya maisha matakatifu. Na anasema maisha matakatifu hayawezekani bila maombi ya faragha. Kwamba kama huna maisha ya maombi ya faragha huwezi kuwa na maisha matakatifu. Imeandikwa. Tena huo ni msemo wa wana maombi. Na nikasoma mahali fulani panasema shetani anaumwa kichwa tunapoomba. Hebu asubuhi tuanze siku kwa maombi, na jioni komeo letu liwe ni maombi. Alafu akasema maombi mengi nguvu nyingi, maombi kidogo Nguvu kidogo. Hakuna maombi, hakuna nguvu. Maombi yote, nguvu ngapi? Uchaguzi ni wako. Kuwa na maombi kidogo na nguvu kidogo, au usiwe na maombi usiwe na nguvu, au uwe na maombi sana na nguvu nyingi. Uchaguzi ni wako. Jioni ya leo tunapoenda kuhitimisha, naomba niwasomee dondoo chache sana hapa za Mama White. Anasema hivi: maombi ni ufunguo wa hazina za mbinguni, na bila maombi hatuwezi kusimama siku moja katika vita hii ya kiroho. Inatoka kwenye kitabu cha Njia Salama, kile cha Kiingereza, kurasa wa 98, 93. Lakini dondoo nyingine, kitabu hicho hicho na kurasa huo huo, anasema maombi ni kufungua moyo wako kwa Mungu kama kwa rafiki. Sio kwamba Mungu hajui unachohitaji, bali anataka upate furaha ya kumwambia. Yaani unapomwambia Mungu alafu Mungu akafanya, utakuwa na furaha sana. Anataka umwambie. Anataka umwambie. Wakati mwingine usikimbilie sana kuambia watu wakuombee. Hata wewe mwenyewe unaweza kuomba. Hata wewe unaweza kuomba. Lakini kwenye kitabu cha Christ Object Lesson anasema maombi ni pumzi ya roho. Kama vile mwili unavyopumua, vivyo hivyo roho inapaswa kuomba. Yaani omba kama unavyopumua. Maandiko matakatifu yanasema, kitabu cha Wazee na Manabii kinasema Henoko alikuwa anaomba kama vile mtu anavyopumua. Yaani kila pigo la pumzi kwa Henoko ilikuwa ni maombi. Tunatamani leo kuwa na wanawake na wanaume ambao wanakuwa na maombi kama hayo. Kuna neno lingine hapa nataka nikusomee. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 162, anasema wale wasiopiga magoti katika maombi sasa hivi au wakati huu tulio nao watapiga magoti kwa mnyama baadaye. Maombi ndio nguvu pekee ya kusimama. Maombi ndio nguvu pekee ya kusimama. Maombi. Maombi. Lakini dondoo nyingine, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 626 cha Kiingereza anasema hivi: wakati wa shida malaika watalinda wale walio na tabia ya maombi. Tabia ya nini? Ya maombi. Wale ambao wana tabia ya maombi watalindwa wakati wa shida. Maombi yatakuwa ni ngao yao. Lakini kitabu hicho hicho ukurasa wa 599 anasema huwezi kuelewa Danieli na Ufunuo bila maombi. Pasta ameanza kufundisha unabii hapa. Na ni mpango wa ratiba ya kambi ya mwaka huu kwamba kila kambi unabii ufundishwe. Sisi tulipata changamoto kwamba mhubiri wetu mmoja alichelewa na tukabaki kumsubiri kwa mgawanyo wa vipindi vile, akachelewa. Lakini Mama White anasema ili uweze kuelewa kitabu cha Daniel na Ufunuo unatakiwa kuwa mwana maombi. Yaani ufike mahali wakati mwingine umefunga na kuomba ili tu uweze kuelewa maandiko matakatifu, ili tu uweze kuelewa unabii. Bwana asifiwe. Anasema huwezi kuelewa Daniel na Ufunuo bila maombi na Roho Mtakatifu kufungua neno wakati wa maombi. Lakini ushindi juu ya dhambi. Ushindi juu ya nini? Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 201 anasema kila kushindwa katika maisha ya Kikristo ni kushindwa katika maombi.
Yaani ukiona unashindwa, ukiona unaanguka anguka, unaanguka anguka, unashindwa shindwa, ina maana ni matokeo ya kutoomba. Kuna mwanafunzi mmoja alisoma na mke wangu Chome. Huyu dada ilifika mahali fulani walimu wakawa wanamtaka, wanafunzi wanamfuatilia huyu dada, lakini walimu pia wanamhitaji. Sasa akiambiwa fulani njoo ofisini, cha kwanza anaenda kuomba. Anamwambia Mungu, kama anachonitia ni mambo yake ya kipumbavu, nikifika ashindwe kuzungumza. Binti huyo mwanafunzi akifika anamwambia mwalimu, nimekuja. Mwalimu hana cha kusema, anababaika tu hapo, anamwambia nenda tu, nitakuita baadaye. Na siku zote walimu walihangaika, hawakufaulu. Wakimwona anapita kule wanamtamani, wanammezea mate. Akimwambia njoo, akija hapa mwalimu hawezi kufungua mdomo, anamwangalia tu hivi, na anaogopa hata kufungua mdomo, anaogopa. Kuna rafiki yangu mmoja alinisimulia kisa cha mke wake. Anasema mke wake akiwa binti alifika mahali fulani siku moja, kaka fulani akamchukua akamwambia twende nikakupe mzigo wako. Alipofika akamfungia ndani. Alipomfungia ndani, anataka afanye naye tendo la ndoa kwa nguvu. Yule dada ni mwana maombi, anasema nikamwambia Yesu pale tu, akaomba akasema, Yesu, kama hiki kitu hakikupendezi naomba kisifanyike kabisa. Anasema yule mwanamume alibaki tu hivi anatetemeka hivi anatetemeka hivi, mwisho hakuna alichofanya. Lakini kuna ahadi 7 za Mungu kwa watu wanaoomba. Kwenye kitabu cha Christian Service kurasa wa 95 anasema omba, uliza, tafuta, mlango utafunguliwa. Mungu hafanyi kama mwanadamu anayesahau. Mlango utafunguliwa. Lakini amani katika shida. Maombi yanaweza kubadilisha usiku kuwa mchana. Inaweza kuleta amani wakati dunia inatetemeka. Bwana asifiwe sana. Yaani wakati dunia inatetemeka, maombi yanaleta amani. Inatoka kitabu cha Huduma ya Uponyaji ukurasa wa 249 cha Kiingereza. Desire of Ages au Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 672 anasema hakuna zawadi ambayo Mungu anatoa au atatoa kwa haraka zaidi kuliko Roho Mtakatifu kwa wale wanaoomba. Yaani ukiomba Roho Mtakatifu kwa moyo wako wa dhati, umejiweka tayari, anasema anajibu haraka sana. Kwa hiyo kama maisha yetu hayana Roho Mtakatifu ni kwa sababu hatujaomba. Hatujaomba. Ninaomba nisome nyingine hapa napoenda kuhitimisha. Nguvu juu ya shetani. Kurasa wa 512 ya Great Controversy anasema shetani anatetemeka wakati anaona mtu dhaifu akipiga magoti kuomba, kwa sababu anajua malaika watakuja. Yaani akikuona tu umepiga magoti kuomba, shetani anatetemeka. Kitabu cha Wazee na Manabii kurasa wa 80 kile cha Kiingereza anasema maombi yako yanaweza kumwokoa mwingine. Maombi ya mtu mmoja yaweza kuokoa mji mzima. Jamani, hii nainukuu tu kama ilivyo. Maombi yako yanaweza kumwokoa mwingine, nukta. Maombi ya mtu mmoja yanaweza kuokoa mji mzima. Nilisoma Dr. Heri Mhando wakati fulani aliwahi kutoa pendekezo, akasema ikiwa mnafanya effort mahali fulani, mmepanga mkutano wa hadhara, kufanya mkutano mahali fulani, akasema ile sabato ya kwanza kabla ya mahubiri, hebu Washiriki wote na timu yote wafunge na kuomba. Waombe kwa ajili ya kazi iliyo mbele yao. Anasema wakifunga na kuomba kwa dhati, Mungu atapindua huo mji kwa injili ya milele. Ninawaalika watu wa Irugwa kuamua kuwa na watu wanaoomba, kuamua kuwa wana maombi. Chagueni kuomba, ndio usalama wetu. Kitabu cha Christian Service ukurasa wa 98 anasema, Yesu anasema, nipo hapa wakati wa unaomba, yeye anasikia. Wakati unaomba, yeye anajibu. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 97 anasema, weka saa maalum ya maombi. Asubuhi mapema ni bora, kabla dunia haijapiga kelele. Mapema. Unajua saa ile niliwaambia habari ya saa 9, nilifanya utafiti wakati fulani. Huwa jogoo ambao hawaugui wanauwika saa ngapi? Saa 9. Ukiona jogoo anawika saa 6 au saa 5 au saa 10 au saa 1 saa 2 usiku, ukiona anawika huyo hayo masaa hayo, huyo ana sababu nyingine. Wale wanaowika kwa majira ya kawaida ambao wako salama ni saa 9. Sasa siku moja tulikuwa mlimani, kundi la watu usiku. Ilipofika saa 9 kamili tukasikia ndege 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 hawa ndege ndege. Tukasikia wanalia huko ngambo ya mlima, huko wanalia wanalia, wanalia ngambo ya mto wanalia. Kuangalia saa ngapi? Saa 9. Saa 9. Hapa Mama anasema hivi, weka muda maalum wa maombi. Anasema weka saa maalum ya maombi. Asubuhi mapema ni bora, kabla dunia haijapiga kelele. Bwana asifiwe sana. Wakati bado kumetulia, watu hawajaamka, kelele hazijaanza. Na hiyo imeandikwa kwenye Roho ya Unabii, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5 ukurasa wa 97. Alafu Desire of Ages 362 anasema Yesu aliinuka alfajiri na kwenda kuomba, na sisi tuige mfano wake. Lakini tena anasema kuwa na mahali pasiri. Mathayo 6:6 na Christian Service ukurasa wa 98 anasema ingia chumbani mwako, funga mlango, ongea na Baba yako aliye sirini. Yaani maombi yasiwe ni ya kujionyesha. Bwana asifiwe. Christian Service ukurasa wa 94 anasema usitumie maneno ya urefu, maneno marefu. Mwambie Mungu hasa unachohitaji. Mweleze huzuni yako, hofu yako, dhambi yako. Nyooka kwenye tatizo lako. Huna haja ya kumhubiri Mungu. Lakini Wazee na Manabii kurasa 233 anasema chukua ahadi za Biblia na uzirudishe kwa Mungu katika maombi. Sema, Baba, umeahidi kufanya hivi, kwa hiyo ninaomba. Umeahidi kuniokoa, ninaomba ahadi hiyo. Ulisema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Dai ahadi hizo. Dai ahadi hizo. Wathesalonike 5:17 na Christ Object Lessons ukurasa wa 131 anasema omba wakati wa kazi, omba ukiwa barabarani, omba kabla ya kuamua, omba maombi mafupi kila dakika. Yaani hata kama uko kwenye baraza la kanisa unataka kuzungumza, kabla hujanyanyua mkono kusema, omba. Bwana asifiwe. Wewe ni mjumbe wa baraza la kanisa, hujazungumza chochote, kabla hujazungumza fanya nini? Omba kimoyomoyo. Ndani ya moyo wako omba. Omba kila dakika. Omba ukiwa kazini. Omba ukiwa barabarani. Omba. Uko ndani ya boti. Omba. Bwana asifiwe sana. Namalizia na hii moja.
Sasa Pastor Chacha utatuangalia baadaye CT ni kitabu gani. Lakini hii dondoo naipenda sana. Na hii nitahitimishia hapa. Inasema familia inayopiga magoti pamoja inabaki pamoja. Alafu anasema kanisa lenye nguvu ni kanisa la maombi. Mkutano wa maombi ni muhimu kuliko mhubiri mzuri. Mkutano wa maombi ni muhimu kuliko mhubiri mzuri. Ondoka na hiyo.